Tumbi. Sasa kwani hii maneno ya kiatu iliwacha kutrend? Mimi siioni pale. No, nilikwambia hii maneno ikuwe number one pale. Sitaki kuona maneno ya Wamunyoro hapo katikati. Nataka hiyo maneno ya kiatu ikuwe pale juu. Mimi sitaki kusikia. Tunaelewana? Hatukupanga hii maneno ati ipotelee chini. Bas, hii wiki yote ni maneno ya kiatu. Na mna huyo jamaa anapima, lakini sasa next time akule proper. Sasa lakini mwambie next time afue hiyo kiatu kidogo, kwa sababu sasa uliona mpaka speech ilikatika. So afue kiatu mzuri. Bas. It is working. It is working. Thank you. Asante. Sawa, wacha tutapatana mahali lunch tupange hiyo maneno mzuri. Wacha nimalize hii rali rali hapo. Unaelewa maneno? So usikuwe na wasiwasi. Na hii mtaa yenyu hii barabara tutaweka kabro.
Ya terere. Ya. Wu, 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 wu. Ya. Ay, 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 ay.
Na vile vile tutapunguza gharama ya
Ya. Ya. Haya.
Hiyo kiatu imetoka wapi?
Haya, ai. Haya, reke, reke, haya.
Eh?
No waikia we ngeno.
Ya.
Na nĩngwĩra ndũgaikie. We ngwĩra wĩmenyerere mũno ndi huyu.
I have never seen that. Woi kwaria ma ndigũkuonaga, can cheat can die.
Sasa si wewe hata uoshe gumboot.
I have never seen that. Woi kwaria ma ndigũkuonaga.
Wewe ni mzee namna gani?
Na nĩngwĩraga ngĩeno nĩ ũndehera maũndũ itũra rĩrĩ. Unaona kĩndũ kĩrĩa weka?
Ya. Ya.
Kuna vile mmepanga, si ndio?
Hakuna mpango iko.
Kuna vile mmepanga.
Magũtirĩ, ndũmwĩre, nĩngũthiĩte.
Unajua ni nyinyi mmeniita hapa na by the way mimi naona kuna vile mmepanga.
Ukire kingutete, ukire kingutete.
Ĩhĩ.
Si ndio?
Hapa hakuna mpango ilikuwa hapa. Ni huyu unajua ni mzee ya kijiji, kwa hivyo lazima siwezi taka kuona ati mambo ikienda vizuri.
Okay. Okay.
Aca, kĩrĩa atarakwĩra nĩ rĩrĩ, niĩ ngũthire kũgũra itumbĩ ndĩna homa.
Aha. Aha.
Ndĩragamba gĩthũri ũguo ta bunda nogu. Ya.
Ala.
Ya.
Achana na mambo yake huyu. Wacha
I have never seen that.
Salale.
tuendelee na mambo yetu.
Ehe.
No nĩ njoraga mũnene.
Kwa sababu sasa huyu ni Beatrix.
Sasa huyu mzee ako na mashida mingi. Eh. Huyo kijana alinigonga vibaya hapa.
Oh.
Iko kitu mbaya.
Ni mimi ulikuwa na direct. Habari His Excellency.
Allah, habari yako?
Mzuri.
Okay.
Oh. Huyu si mtu.
We, kichwa yako inafanya kazi mzuri?
Nilikuwa naona kama ni mtu.
Aha. Namna gani?
Sasa ulikuwa umesema ati mwenyewe kiatu yenye ulirushiwa achilete umrudishie kiatu.
Sasa unajua sasa niliona vile mnatengeneza tengeneza maneno, lazima tujue.
Ile kiatu ilikuwa yangu, hata mwenzake ni huyu.
Aha.
So nirudishie hiyo kiatu ingine.
Okay.
Na nikirusha kiatu haisikuwa ati ilikuwa ati nikutaka.
Hiyo hakuna problem.
Ni venye kiatu yenyewe imechapa.
Aha.
So nilikuwa at least nakuletea kiatu ndio at least uone imechapa, ununulie kiatu ingine, lakini ununulie kiatu ingine, lakini wale maskari wenye walikuwa hapo karibu wakanizuia nisikufikie.
Aha. Aha.
So ikabidi nikurushie ndio ushike.
Okay. Hakuna problem. Hiyo maneno yote umesema, hiyo ni sawa, hakuna shida. Sasa vile tunataka, mimi nataka ile kiatu ingine, ile nyingine.
Yenye sasa ulirushiwa sulipaki nayo
Hiyo sasa, sasa hiyo iko pale Kiambu Road.
Kiambu Road.
Iko driver anakuja hapa, anakuja na Subaru, muende na yeye mpaka Kiambu Road, akupatie hiyo kiatu. Na sasa ukipatiwa hiyo, iko viatu ingine mingi iko pale. Sasa kwa sababu wewe umesema hauna kazi, kazi yako ni kurusha viatu. Ni kweli si kweli?
Sikuwa narusha, nilikuwa nakupea
Sasa watakupea viatu mingi pale, alafu uchukue uende ufungue duka yako ya viatu mahali. Hiyo ingine sasa wewe
Kiambu Road huko kwa nini? Wapi exactly?
hapo tu mbele, hapo nini, hapo Karura hapo.
Na transport
Hiyo driver anakuja na gari.
Karikani.
Subaru mzuri sana. Usikuwe na wasiwasi.
Asante.
Ni sawa sawa, hiyo weka kwa bag.
Uko sure kiatu yangu iko huko?
Wewe usikuwe na problem, kiatu iko pale, hata imeoshwa. Na hii pia sasa uwapelekee pale, wako na dobi. Waenda wakuoshee pale. Sio?
Lakini hukuumia, si ndio?
Hakuna problem. We hii maneno yako tunapanga polepole tujue vile utaendelea mbele. Ama ni namna gani?
Sawa, acha ningoje. Hata sijaipanda Subaru, acha niende.
Enda ukae pale kwa wait.
Si wacha nijibu. Ni akina nani?
Si wacha nijibu. Si wacha.
Hey, Kasongo. Si ungebend tu hivi ile siku na ile kiatu ipite. Buona venye huyu ana bend.
Allah.
Really? Hey, it was that simple. Ama ni kujaribu nayo tena.
Mkinijaribu.
Mtajua hamujui.
Wacha vitisho.
Sasa wakati wanabonga, aya. Umeona kitu imepita? Hapana, mimi nimesikia upepo.
Nauliza niko wapi?
Uko Migori.
Area gani mnajulikana na kurushia president kiatu? Ni Migori peke yake. Uhuru alimrushia.
Sema.
Uhuru pia, Uhuru alikula yake akaenda naye.
Toboa, toboa.
Na hii kiatu ni moja moja tu.
We unajuaje ni hiyo moja?
Inakanga leda mzee imejikunja hapa. What? Alafu hii ngozi hakuna. Sasa sijui mwenye alirushia Uhuru ndiye akakuja akarushia Ruto.
God have mercy upon us.
Na hii kiatu inakuanga na swara.
Mbona iko na swara?
Alafu Ruto ako na bahati mbaya juu mtu amemrushia kiatu tamu yake ya kwanza. It means anaenda nyumbani.
Hapana.
Really?
Uhuru aliruhusiwa tamu yake ya ngapi? Ya pili. Lakini tofauti Uhuru na Ruto, Ruto ameruhusiwa tamu yake ya kwanza. It means anaenda nyumbani.
Sio mimi. I will not agree.
So you mean it is the same shoes?
Juu ukiangalia ile kiatu, ile ni kiatu ya inaweza kaa ya Second World War ya 1945 mpaka 1947. Unaona mtu alivaa ile kiatu hayuko.
To find the face of the shooter, let's take another angle.
Hiyo siku ilikuwa siku ya huzuni sana Kenya mzima.
Shoes. Match. Angry face. Match.
Hata hii ndo alirusha hadi wa leo niko nayo.
Sisi ni untouchable. If you try, you face the consequences. Sijasema hakuna vita, hata mimi napenda vita, napenda sana vita, napenda vita sana hata mimi. Mimi napenda vita. Siwezi kaaga na hii AK47 hii nikitembea nayo na takataka zinitukane hapa. Nitawatupia mshale mshanganyikiwe mkulane wenyewe. I swear before.
Ati ni nani aligonga prezo na kiatu? Ati kuna jamaa alisema amechoka kutegewa. Watu wa Migori kwani? Watu wa Migori ni nini baya? Inasemekana ati mtu alirusha kiatu ikatoa prezo Godfather. Mimi sicheki. Au jamaa mwingine anasema ati watu wameishi kugongwa na viatu, tumwambie pole, maisha iende. Good night. Good night tena. Watu wa Migori.
Rais, nimesikia kuna mtu alikupiga kiatu chafu kwa uso.
Nimekuhurumia.
Aki pole.
Ni sawa.
Tutakutembelea hapo kwako na kina Ronyash at least tukupee pole.
Hiyo si mbaya.
Ronyash tutaenda.
Hiyo ni sawa.
Komanda, wewe umesikia nani aliumia?
Nani?
Si ule beshte yetu.
Mimi sina rafiki hata sijui.
Namaanisha zake. Kuna mtu alimpiga kiatu chafu kwa uso time alikuwa anaongeresha watu.
Wewe hata ile maneno unazungumza inaoneshana wewe ni mmoja wao.
Wewe wacha story mingi, mimi ama wewe?
Ai, wewe wacha story za.
We. Anyway, Ronyash, tutachanga pesa ngapi za kwenda kumuona?
5,000. Hiyo haitoshi.
Acha tutoe 10,000 kila mtu.
What?
Na pia we utatoa.
Mimi msikaniletee hiyo mambo.
Mtu kama huyo ni bure kabisa, anahitaji kutwagwa makofi.
Baby, baby, baby.
Kwani niko nchi ingine?
Rachel. It's your wife. Hey! Yani ujui hadi mokaguo. Hadi we uko na ugui. Mbona unaniamsha na maviatu? We shuka bed.
Yaani ni mimi umenifanyia hivi?
You have a press conference. Wapi? Kayole.
Ngai mwathani. Kaĩ mwĩna ngoma. Mbona una overreact?
Mafi.
Taigue ngui. Unajua uko wanavanga Clarks, Matimberlands na masafari boots. Guy! My taxin. Sa utafanya nini? Mi labda munipeleke Mombatha. Juu huko wanavanga slippers au ginyera.
Heri Ruto amekutana na kiatu, eh? Mwenzetu tu hapa hivi nini hii mochari ya hapa City Mochari, amekutana na risasi na alalamiki. Ruto ako na bahati. Kiatu tu. We sympathize and move on.
Okay, sasa nataka tupunguze bei ya gharama na gharama ya kalale na gharama ya sasa. Hii ndio shukurani watu yangu.
Tumetenga viatu milioni 1. Kwanza tupunguze gharama. Sasa wewe my friend.
Hey, kwenye hii dunia kinachochanganya ni mapenzi.